Ombi ya kunena kwa lugha na udhihirisho wa karama mbalimbali za Roho Mtakatifu.
Kunena kwa lugha na udhihirisho wa karama mbalimbali za Roho Mtakatifu.
Na leo tutakuwa tukiangalia maneno machache kabisa ambayo yatatoka kwenye kitabu cha Kutoka mlango ule wa 20 aya ya 18
Na leo tutakuwa tukiangalia maneno machache kabisa ambayo yatatoka kwenye kitabu cha Kutoka mlango ule wa 20 aya ya 18
mpaka ile aya ya 21.
mpaka ile aya ya 21, aya ya 18 mpaka aya ya 21.
Aya ya 18 mpaka aya ya 21. Na kichwa kitaitwa kwamba utisho wa nguvu za Roho Mtakatifu utembea na watakatifu tu, ama utembea na watakatifu peke yake.
Na kichwa kitaitwa kwamba utisho wa nguvu za Roho Mtakatifu utembea na watakatifu tu, ama utembea na watakatifu peke yake.
Neno la Mungu linasema watu wote wakaona umeme na ngurumo na sauti ya baragumu na ule mlima kutoka moshi.
Neno la Mungu linasema watu wote wakaona umeme na sauti ya na ule mlima kutoka moshi, na watu walipoona hayo wakatetemeka, wakasimama mbali.
Na watu walipoona hayo wakatetemeka, wakasimama mbali. Wakamwambia Musa, sema nasi wewe, nasi tutasikia, bali Mungu kwake ilikuwa ni jambo la kawaida, kwa sababu nguvu za Mungu anazitambua na ana uwezo mkubwa kabisa wa kuzibeba.
Wakamwambia Musa, sema nasi wewe, nasi tutasikia.
Kwa hiyo tunajifunza kitu gani? Ni kwamba nguvu ya Roho Mtakatifu haiwezi kukaa na mtu ambaye ni mtenda dhambi, bali nguvu ya Roho Mtakatifu inakaa na mtu ambaye ni mkamilifu katika njia zake. Unaweza ukaona pametokea mtikisiko mkubwa sana, lakini wana wa Israeli kwa sababu ya dhambi hawawezi kustahimili katika yale mazingira. Badala yake walikuwa wameshazoelea kumwambia mtumishi wa Mungu Musa kwamba haiwezekani, wewe kwani Mungu anasemaga na wewe peke yako? Na sisi bwana, siku moja tunatamani twende tusikie wewe Mungu anavyosema. Natamani twende msikie kwamba Mungu anatisha kama nini. Wao walifikiri Mungu ni jambo la kawaida ama ni jambo la masiara. Wamefika kule, wenda ndo walikuwa anaanza mtumishi wa Mungu amejaa Roho Mtakatifu. Watu wakasema, mbona amekaa muda mrefu, inabidi tumbebe tumtoe. We, waliweza. Beba wapi? Beba wapi? Amejaa nguvu za Roho Mtakatifu. Watu waliojaa Roho Mtakatifu, kuna vitu viwili. Kuna kitu tunakiita giant, ili ni jitu, lakini kuna kitu tunakiita gigantic, ili ni dubwana. Ni vitu viwili tofauti. Jitu ni la kawaida, lakini gigantic ni jitu ambalo linatisha kupita maelezo ya kawaida, ambayo wanasema yanakaa kwenye misitu ya Amazoni, yanakaa kwenye misitu ya Kongo, au yanaitwa majaganti. Ndio watu waliookoka wanaweza wakapenya mahali popote pale, wanaweza wakapita mahali popote pale. Walikwambia jambo moja, pale chuoni kwetu tuko kwenye kipindi cha mitihani, lakini walileta utaratibu mmoja.